Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, leo tuko day 24 of Ramadan. Insha Allah vyakula vyangu vya leo viweze kuwa inspiration yako ya iftari yako ya kesho. So kwa leo tulikuwa tunafanya steak bites with potatoes. So kwenye nyama yetu ya steki tumeitilia chumvi, tunaitia na pilipili manga na tutaiwekea na maji, kisha tuifinike, tuiweke kwenye pressure cooker kama hivyo, ili nyama yetu iive vizuri. Sisi tunapenda steak bite yetu iive nyama laini, lakini kama unapenda ngumu ngumu, basi tutakaanga nyama yako moja kwa moja. Mtaona hapo mbele jinsi tutakavyokaanga nyama yetu bila ya kuichemsha, lakini sisi tunapenda kuchemsha, so tutaanza kwa kuchemsha nyama ili iwe laini. Huku nyama yetu inaiva kwa pressure cooker, tutaanza na matayarisho ya sandwich. So kwenye sandwich tutatumia hizi scones. Leo tutafanya sandwich ya scones, lakini sandwich unaweza kufanya kwa mikate ama ukafanya kwa kitu chochote, lakini mimi hupendelea hizi scones kwa sababu tayari zimeshikana, so it becomes very easy wewe kufanya sandwich yako. So tutakata nyama, hii ni steki ya kuku ama kile kifua cha kuku. So utaikata nyama yako vyovyote vile, either vipande vidogo vidogo ama ukate kama hivi nilivyokata mimi hivi into stripes, yani nyembamba nyembamba kama hivyo. So zote doesn't matter kwa sababu kuku kisha mpika ama ukisha mkaanga yule kuku wako huwa kidogo anaachana achana, so it doesn't matter ni vipi utakavyo mkata kuku wako. Kisha tutatia kuku wetu kwenye sufuria, tumtilie kuku pilipili manga, tutaweka na chumvi, tutatia na chili flakes. So chili flakes sio lazima. Kisha tutatia na garam masala, tuweke na turmeric na tutatia na paprika. So mimi huwa napenda kuku wangu iwe atajaa viungo vizuri, so nitamuongezea na curry powder. Hii ni curry powder, huwa napenda sana curry powder ya sachet kwa sababu na believe hiyo ndo harufu yake haipotei haraka. Tutaongeza na maziwa mala, tuichanganye vizuri, tuibandike motoni iive. So ikishaiva inakuwa kama hivi. So tumeipika mapema kuku yetu, tutaiweka pembeni ama tutaiweka kando, alafu kisha baadaye tutakuja tuipashe moto wakati we are ready to assemble sandwich yetu. So tutaiweka nyama yetu pembeni, tuendelee na process nyingine. Sasa hapa nimeshambua viazi mara mbili, niko na viazi vya chips, maanake tuliamua kufanya chips kidogo, na pia tutafanya viazi vya steak bite. So hivi hizi ambazo ziko into cubes, hizi zitakuwa ni za steak bite. So tutazitilia chumvi, tuziweke na maji, tuzichemshe. So sisi tutapenda pia viazi viive laini kama vile nyama itakavyokuwa laini na viazi viwe laini kama hivi, unaona mpaka vinafanya kama kuvurujika. Lakini kama wanapenda viazi vyako viwe crunchy crunchy, basi usiwache viazi vikaiva sana. Na kwa hapa alikuwa tunatengeneza brownie, lakini tumetaka kufanya keki, yani iwe ni fudge cake ya brownie. Sijui kama tunaelewana, yani brownie fudge cake ni keki lakini iwe fudge ndani. So tutaweka siagi, tuweke sukari na tuweke na cocoa powder na vanilla kiasi, alafu tuibandike motoni. Unaikoroga, unaipika kwa moto mdogo mdogo mpaka iwe smooth, yani ile sukari iweze kupotea yote. Na kwa hapa, kwa sababu bado ipo moto, mchanganyiko wetu upo moto, tutautilia maziwa kiasi, alafu tutapasulia na mayai mawili tuweke. Yani simply hii ni recipe unaweza kuitumia kwa kutengeneza brownies, lakini sasa sisi tulitaka keki, so ikiwa kama keki itakuwa little bit thick ndo iwe kama vile keki. So baada ya kuchanganya na mayai tutatia unga wa self raising, alafu tutachanganya vizuri unga wetu, kisha tuweke kwenye container. Mimi leo natumia container ile kama mikate ama container ya kupika keki zile za block cake, inakuwa kama hivyo. Kisha tutaweka kwenye oven for 30 minutes 180 degrees Celsius, na keki yetu hapa ipo tayari. Unaona inakuwa vizuri, yani inatoa ile the upper part ama tunaita crust, inakuwa na crust nzuri, alafu kisha ndani ya keki inakuwa very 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 moist, yani inakuwa very very fudgy. Na nitaitoa hapa ili niweze kuikatakata uweze kuona vile ndani ilivyo, mashallah. Na hiyo ndio keki yetu. So nitaitoa kwenye container, nitoe kwenye karatasi, niweke kwenye sahani kama hivyo. Lakini leo mimi niliamua tu kuikata yote, lakini most of the time huwa nakata half, alafu half nyingine naifunga kwenye huo huo mfuko wake ama hiyo fei paper ama tunahitaji parchment paper.
Ya ili tuweza tukakula siku nyingine. Na unaona vile ilivyo, mashallah, very nice. So hii itakwenda juu ya meza mpaka time ya iftar. Na kwa hapa nyama yetu ilikuwa imeshaiva, na kwa upande hapa unaona zile chips zetu kidogo ilikuwa tumezibandika. So nyama kwa kawaida ikitoka kwenye pressure cooker huwa inabakisha maji kidogo, so tutatenga ile supu kidogo, alafu nyama tutaiwacha iwe kavu kwa sababu tutaka tuikarange. So kwenye nyama yetu tutatia garlic ginger paste ndani, kisha tutatia na kitunguu maji, tutachota na mafuta ya uto kidogo, kwa sababu hapa chips zitakuwa zishaiva. Nitazitoa alafu tutachota hayo mafuta yako moto moto vizuri, tutaweka kwenye nyama, tuanze kukaranga nyama yetu. So nyama unakaranga mpaka kitunguu kiwe laini na harufu ya kitunguu saumu iwe itajitokeza vizuri. Na kwa upande huku nilivyotoa karai la mafuta ya chipsi, nikabandika vile viazi vyetu vya steak bites. Ndio ili steak zikiwa tayari tutachanganya tu. So kwenye hizi viazi vyetu vya steak bites tutaweka mafuta ya uto, alafu tutaweka na pilipili manga. So hapa ndo nilikuwa nawaambia kama hutaki viazi vyako viive sana, unaviacha vigumugumu, kisha kwa hapa utavikaranga viazi mpaka viwe crunchy. Lakini sisi kwa sababu tunapenda ziwe laini, yani viazi viwe laini, viwe vitachanganyikana vizuri na nyama, so tunawacha viive zaidi. Alafu tutaweka herbs, tuweke na paprika kama hivyo nilivyofanya hapo kwangu. Kisha nitaongeza na chumvi kidogo. Chumvi nilikuwa nishatia, lakini na wasiwasi kwa sababu sehemu yote ambayo unamwaga maji ya chumvi, kumaanisha huwa chumvi nyingi inakwenda mbali. Na kwa upande ule mwingine kwenye nyama nikaiongezea soya sauce kidogo, na kwa hapa nikaanza kuvikaranga vile viazi. Yani basically ni kuchanganya tu hivi viazi viweze kuchanganyika na hizo spices ambazo tumeziwekea juu. Kisha katika ile nyama baada ya kuweka ile sauce nikaongeza na ile supu yake yenyewe ama yale maji yalikuwa yaliform tulivyokuwa tumechemsha ile nyama, ama maji yaliyokuwa yamebaki ile supu. So inakuwa kama hivyo nyama yetu, kisha tutaichanganya kwenye viazi. Na sasa nilikuwa niko tayari kuplate sandwich yetu, so napasha ile kuku yetu pale kwa kando, ili tukiplate chakula kiwe kiko moto moto juu ya meza, kwa sababu alikuwa ni already karibu na time ya magharib. So utachanganya vizuri viazi vyetu pamoja na nyama. Unaona vile vinakaa vizuri, yani inapendeza mashallah, very very nice. Alafu na taste yake hii tamu sana. I hope na nyinyi mtajaribu muenjoy kama nilivyo enjoy na familia yangu inshallah. So kwenye sandwich yetu tutakata scones kama hivyo. Tunaona scones zikiwa zinashikana, basi inakuwa rahisi kwako kuplate. Kisha tutaweka mayonnaise, nitaweka na sauce, alafu nitaweka na mustard, alafu nitachanganya kama hivyo. Kisha tutaweka first layer ya salad, nitapangia na tomato kama hivyo. Alafu sasa ile kuku wetu, mimi mwanzo nimeongeza tomato sauce hapo. Kisha yule kuku bado hapa sasa iko moto moto, si tumempasha moto. Kuku wetu yuko moto moto, tutampanga vizuri kwenye mikate yetu kama hivyo, naona. Alafu kisha niko na pickled onions na cucumber, tutapangia kama hivyo pia, mashallah. Alafu zile tops zetu tutazifinika. So hii inakuwa kama sandwich na taste kama burger without cheese, yani very very tasty, tamu sana. Kisha nitazidungia na vijiti ndo ili mtu akivuta moja zisiweze kuachana. So nadunga na kijiti kama hivyo. Hivi ni tunahitaji vile vijiti vya kuchokorea meno. Kisha tutakata kama hivi ili iwe rahisi mtu kupull sandwich anayoitaka. So itakuwa rahisi hapa kupull rather than ukiziacha zimeshikana, itakuwa shida mtu kutoa. So tutakata kata into bits kama vile zilivyopangwa zenyewe hizo scones, mashallah. Na nitawainulia moja ili muweze kuona vile ilivyo, mashallah. Unaona vile imependeza na sandwich yetu inakuwa kama hivyo, mashallah. So tutapeleka mezani tukapange, na hii ndio ilikuwa ni setup yetu ya leo, mashallah. I hope iftari yangu ya leo itakuwa inspiration ya meal plan yako ya kesho. Karibuni.